Kwenye kipindi kingine tena. Karibuni kwenye kipindi.
Amen.
Amina. Okay. Mungu awabariki watumishi wa Mungu ambao mmekuwa mnaendesha kipindi cha mafundisho katika lugha ya Kiingereza. Naamini tumejifunza mengi. Na niwakaribishe sasa kwenye kipindi cha mafundisho lakini kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kabla hatujaendelea niombe alafu tuweze kuendelea na kipindi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya asubuhi hii katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kutupa neema ya kuishi na kutupa fursa ya kuwa hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Mungu, ninaomba uturehemu na kututakasa kwa damu yako. Tubariki Bwana sasa tunapokwenda kusikiliza neno lako. Tupe hekima na maarifa, ukafungue za uso wako, tukapate kuielewa na maandiko yaliyoandikwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Nami ninayokwenda kufundisha, naomba nijaze hekima kufundisha kweli yote sawasawa na mapenzi yako siku ya leo. Bwana, tunakukaribisha. Roho Mtakatifu tawala, uanze na sisi, ufululize nasi na ukahitimishe pamoja na sisi kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kama hamna amani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo sawa. Kulingana na kitabu chetu tupo kwenye juma la 10. Tupo kwenye juma la 10 kulingana na kitabu chetu, na somo letu linasema uaminifu katika ndoa. Masomo haya yanaendana sababu Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu mke wa ujana. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tuko kwenye uaminifu katika ndoa. Tuanze na kweli kuu. Kweli kuu inasema ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Hii ni pamoja na wanandoa wenyewe kuwa waaminifu na kutomsaliti mwenzi wake. Kwa wale ambao mko mbali mnaweza mkasogea tafadhali, ili nisitumie sauti kubwa sana maana situmii mic. Kwa hiyo kweli kuu inasema ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Hii ni pamoja na wanandoa wenyewe kuwa waaminifu na kutomsaliti mwenzi wa kila mmoja. Na mstari wa kukumbuka tutausoma katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 14, na maandiko ya somo yanapatikana katika kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14. Tutakuwa na mistari miwili tu. Jamani, miongoni mwa vitu ambavyo vinashuka sana katika kizazi tulichonacho ni kitu kinachoitwa uaminifu. Tuseme uaminifu.
Uaminifu.
Rudia tena, uaminifu.
Uaminifu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema leo tunajifunza kuhusu uaminifu, lakini ni uaminifu kwenye nini? Kwenye ndoa. Kuna uaminifu kwenye ndoa, kuna uaminifu kazini, kuna uaminifu kwenye utoaji, kuna uaminifu kwenye kutenda kazi ya Bwana, kuna uaminifu katika maeneo mbalimbali ya kimaisha. Lakini leo tuangalie uaminifu katika ndoa. Hivi tukisema uaminifu tunamaanisha nini jamani?
Ni nini?
Wenyewe wanandoa wajibu wenyewe wanandoa labda watajua.
Aha, sijauliza uaminifu katika ndoa ni nini. Nimeuliza uaminifu tu ambao hata wewe mwenyewe unaweza ukawa nao. Bwana asifiwe. Uaminifu ni nini? Mmoja nisaidie, mimi mwalimu sijui. Uaminifu ni nini? Mnisaidie jamani. Uaminifu ni nini? Maana tunaweza tukawa tunaenda na somo kumbe mtu hajui maana uaminifu tukamwacha. Uaminifu ni nini? Ehe, mama pasta, naona kama nataka kujaribu. Karibu.
Nadhani sasa uaminifu ni jambo pana sana.
Sawa.
Lakini uaminifu ni kutenda haki kwa kila jambo. Yaani nionyeshe uaminifu, iwe kwenye ndoa, kwenye mambo mengine, kwenye kazi ya Mungu.
Sawa.
Yaani ndio maana nimesema yaani maeneo yote natakiwa nionyeshe uaminifu.
Maeneo yote.
Sasa namna ya kuielezea inanipa shida.
Ndio changamoto. Makofi matatu kwa mama. Ehe, amejibu sawa. Amesema uaminifu ni kutenda haki katika maeneo mbalimbali. Asante. Karibu madam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nafahamu uaminifu ni kufanya kitu sahihi hata kama hamna mtu anayekuona. Kwa sababu unaweza kukuta mtu mwingine akiwa mbele labda za watu anafanya ila kama mke wangu hawezi kujua.
Sawa.
Umeona, lakini akiwa vifichoni huko anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo uaminifu ni kufanya kitu sahihi hata kama hakuna mtu anakuona. Mimi ninavyoona.
Makofi matatu kwa madam. Safi kabisa. Majibu yanaelekea nete. Anasema uaminifu ni kutenda kitu sahihi popote, yani popote, iwe ni unaonekana mbele za watu au hauonekani mbele za watu, lakini unafanya kitu ambacho ni sahihi. Sahihi nafikiri inaendana na jibu la mama, anasema kufanya kitu ambacho ni haki, yaani kitu unatakiwa kufanya wewe. Vizuri sana. Kwa hiyo kutenda kwa usahihi kulingana na muktadha wa maisha unayoishi wewe.
Tenda kwa usahihi.
Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, kwa kulingana na muktadha wa kazi au wa ofisi unayoifanyia, inatakiwa ufanye mambo sahihi kulingana na nini? Na ofisi inataka nini? Muktadha unasemaje wa ofisi? Ukija kwenye masuala ya imani, muktadha ambao ni Biblia, si ndio hivyo? Biblia ndio muktadha wa maisha yetu. Biblia inasemaje kuhusu wewe na unafanya sahihi kuhusu hilo? Ehe, karibu pia.
Sasa labda ni pia Kiswahili pia kinapelea kidogo.
Sawa.
Unaweza kaa unafanya jambo sahihi ofisini, lakini haukuifanya ni moja, kuifanya kwa usahihi ni kitu kingine, vile inavyotakiwa.
Sawa.
Unaweza kaifanya ni jambo sahihi, sawa, unapeleka ripoti kwa bosi ni sahihi.
Sawa.
Je, unaipeleka kwa usahihi vile inavyotakiwa? Ndicho tunazungumzia kwenye uaminifu huo. Sasa unaweza kaitenda lakini sio kwa usahihi.
Sawa. Kwa usahihi.
Jambo ni sahihi lakini usiitende kwa usahihi inavyotakiwa.
Sawa sawa. Makofi matatu kwa mtumishi. Jamani, tuna wivu hapo, makofi matatu. Tunapongezana. Kwa nasema jamani, sio tu swala, sio tu kufanya jambo. Inatakiwa kufanya jambo kwa usahihi. Yaani kiwango kinachotakiwa, kwa vigezo vinavyotakiwa na maelekezo yanayotakiwa na Bwana. Kwa hiyo sasa tunaangalia kutenda kwa usahihi katika ndoa, ndio somo letu la leo sasa. Kama uaminifu maana yake kufanya jambo kwa usahihi kulingana na muktadha unaoishi. Basi leo somo letu nasema ni kutenda kwa usahihi katika muktadha wa ndoa ambao unaishi nao. Sisi tunaishi kwa muktadha wa ndoa wa Biblia. Okay, uaminifu katika ndoa kibiblia unakwendaje? Ndio tunataka tujifunze siku ya leo. Somo hili haliwahusu wanandoa tu.
Somo hili linawahusu watu wote, ndio maana limewekwa. Kwa sababu ambaye hana ndoa kesho na kesho kutwa ataoa pia. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni kijana, awe ni nani. Kwa uaminifu katika ndoa, tunadili na uaminifu. Kweli kuu inasema ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Hii ni pamoja na wanandoa wenyewe kuwa waaminifu na kutomsaliti mwenzi wake. Jamani, ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote. Wanandoa waiheshimu ndoa yao, wanandoa hao waheshimu ndoa za watu wengine, wanandoa wengine waheshimu ndoa za watu wengine pia. Kwa hiyo hii ni kanuni imewekwa na Mungu, ndoa na iheshimiwe. Hata wewe mwenyewe unapokuwa na wanandoa waheshimu. Bwana asifiwe. Usifanye jambo lolote lile kama unataka kuvuruga ndoa yao, kuleta aibu kwenye ndoa. Heshimu ndoa. Kwa nini Mungu amesisitiza heshima katika ndoa? Kwa sababu ndoa ni taasisi muhimu sana. Tena inawezekana ni taasisi muhimu kuliko taasisi nyingine zote duniani. Tuna mataasisi mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndoa ndo taasisi ya kwanza kabisa kuliko taasisi zote kuwepo duniani. Halafu ndoa ni taasisi aliyoiasisi Mungu mwenyewe. Tunaelewana mpaka hapo eh?
Amen.
Na hiyo taasisi, jamani, ndoa ni taasisi pana. Na Mungu aliweka ndoa kwa makusudi maalum. Yaani kuna makusudi mahususi kabisa ambayo yalimfanya Mungu aanzishe kitu kinaitwa ndoa. Yaani mahusiano kati ya mwanadamu mwanaume na mwanadamu mwanamke wakae pamoja. Nikizungumzia ndoa, usiangalie ndoa za jinsia moja. Bwana asifiwe. Zile sio ndoa. Yaani neno tu ndoa. Ndio maana ni makosa kusema ndoa za jinsia moja. Ilitakiwa tuwe tunasema uchafu wa jinsia nini? Moja. Yaani ukishazungumzia ndoa tu, neno marriage, hakuna swala la mwanaume na mwanaume. Neno tu ndoa maana yake mwanadamu mwanaume na mwanadamu mwanamke wanawekwa pamoja na Mungu kwa makusudi maalum. Hatuna ndoa za jinsia moja, ila tuna uchafu wa jinsia moja. Ndoa ni kati ya mwanaume na mwanamke. Wewe ukaniambia mwanaume na mwanaume tu wameoana, unaita ndoa? Hakuna kitu kama hicho. Ila ni maneno tulionayo tu, anasema ndoa za jinsia moja, hakuna. Tunaelewana watumishi wa Bwana?
Amen.
Ehe. Haya, kwa hiyo kuheshimu ndoa ni pamoja na kuto kumsaliti mwenzio. Uliye kwenye ndoa, hakikisha umsaliti mwenzio. Unayejiandaa kuingia kwenye ndoa, hakikisha unajipanga kuto kumsaliti mwenzio. Hebu tuendelee kwanza, tusikae hapo. Maandiko ya somo tusome. Nisomee maandiko ya somo katika Malaki sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Mungu anasemaje?
Malaki 2:13. Tena mnatenda, nasema tena mnatenda hayo, nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuilia. Asante.
Umesoma hadi wa 14?
Nimesoma 13.
Soma na 14.
Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tunajifunza katika Malaki sura ya 2 mstari wa 13 na 14. Kitu gani kilitokea hapa ambacho tunajifunza leo? Hawa ndugu zetu wana wa Israeli wakati wa kipindi cha nabii Malaki, ilifika mahali wakaanza kudharau, niseme kudharau, Labda ni kwa kujua au kuto kujua, kudharau Maagano ya ndoa. Walifanya mambo mengi sana ambayo ni maovu. Na kipindi cha Malaki pia ni miongoni mwa kipindi ambacho wana wa Israeli walimkosea sana Mungu. Walifanya maasi mengi mno, yakiwa ni pamoja na kuabudu miungu, kuoa wanawake ambao hawapo kwenye kabila lao, kwa sababu kwenye taifa lao, kwa sababu ilikuwa ni mwiko mtu wa taifa la Israeli kuoa mwanamke nje ya taifa. Lakini pia ilikuwa ni mwiko kwa watu wa nje kuoa ndani ya taifa la Israeli. Lakini wao wakahalalisha hayo mambo. Ilifika mahali wakaanza kutoa na sadaka ambazo ni chafu, sadaka vilema, nafanya mambo ya ajabu. Yaani ilifika mahali wakaona ni kama Mungu hayupo, ila wapo wenyewe kwenye maisha. Unajua, ukishaona Mungu hayupo kwenye maisha yako utafanya chochote, si ndio hivyo? Bila kuogopa, maana unajua hayupo. Kwa mentality hiyo iliwafanya wao wafanye maovu mengi sana. Mengine inawezekana hayajaandikwa hata kwenye Biblia. Sasa miongoni mwa hayo maovu ilikuwa ni kuto kuheshimu maagano ya ndoa. Jamani, ndoa ni agano kati ya mwanaume mtu na mwanamke mtu. Tena ni agano la siku zote za maisha yao. Hilo agano halivunjiki. Na tena ukisoma mahali pengine Mungu anasema, mimi Mungu ninachukia kuachana. Yaani Mungu hapendi kufanyaje? Kuachana. Kama mmeanzisha maisha kwa pamoja mkaweka agano, hey, tena mkaweka agano mbele za Mungu, aisee, hilo agano achana nalo. Yaani maana yake mnapokuwa mbele za Mungu au madhabahuni, jamani, kuweka agano madhabahuni mbele za Mungu kwa njia ya mchungaji au sijui nani askofu, sio kitu kidogo na sio kitu chepesi. Inatakiwa kukiheshimu sana, kwa sababu Mungu ndiye shahidi wa hilo agano. Kuna mstari unasema hivyo mbele hapo ukisoma, anasema kwa sababu mnavunja maagano ambayo mimi mwenyewe nimekuwa ni shahidi kati yenu. Najua watu tunachukuliaga rahisi sana kwamba mwanamke mwenyewe sasa hivi huyu bwana naona kama kutokana na Bwana nijichanganye tu, au mwanaume huyu naona kama sio kwangu, naona hakutoka kwa Bwana. Mshafunga agano mbele za Bwana na Bwana ni shahidi yenu, lakini unataka kumwacha. Unajua madhara yake? Jamani, kuna madhara mabaya sana yanayotokana na maagano. Maagano sio kitu cha kuchezea. Ndiyo maana hata yale maagano tu ya kishirikina kwenye kona familia, angalia jinsi yanavyopukutisha watu uzao hadi uzao wasipotubu. Maagano tu ya kwa miungu na mashetani. Yaani unapoweka agano, manake tunasema unahalalisha makubaliano yenu kwamba ndivyo itakavyokuwa chini ya usimamizi wa miungu au Mungu. Kwa miungu itafuatilia hicho kitu, au Mungu kama ndo alikuwa shahidi atafuatilia hicho kitu na kwambia acha. Kwa nini? Hizi ni kanuni za kiroho, na ndio maana pia unatakiwa kuwa makini sana na masuala ya kama kulikuwa na maagano. Alifundisha vizuri mtumishi wa Bwana Jumapili moja Zaudi, barikiwe sana, kuhusu maagano. Sio kitu cha kawaida, ni kitu kimoja hatari mno. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini kabla hujaingia kwenye ndoa na mtu fulani. Ndiyo maana tunasema kwamba jitahidi usiharakishe, kuwa makini, halafu jiridhishe kwa kumwomba Mungu. Ikiwezekana sio mara moja, sio mara mbili, akwambie ndiye niliyekupa. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Kwa sababu kila mmoja alivyoumbwa amekuja duniani, Mungu alishamuumbia wa kwake. Yaani wewe ulipo hapa, kama ni mwanamke, Mungu alishakuumbia mwanaume atakaye kufiti wewe.
Kwa ukifanya makosa ukaingia kwenye ndoa, agano la muda mrefu na mwanaume ambaye sio wa kwako, hukuumbiwa na Mungu. Mungu akakukataza, Mungu akakuonya, ukutaka kusikia, umechanganyikiwa na mapenzi, sawa, mnaenda mnafunga agano, hata mchungaji hawezi akazuia, maana hawezi kuingilia mahusiano yenu. Hajui mmetoka wapi ninyi, swala limekubalika, yeye ataidhinisha mbele za Bwana. Kama mmekosana huko na Mungu, hamjaelewana, mkaingia kimakosa, sawa, lakini moto utauona wewe, labda utubu baadaye, lakini ni changamoto. Na hiki kitu ndio kinachoharibu taasisi inayoitwa ndoa, hasa ndoa za watu waliookoka, kwa sababu mpaka Mungu anakuleta duniani anataka kukuunganisha na mwanamke au na mwanaume fulani, manake kuna jambo anataka mlifanye ninyi wawili. Ukimchukua mtu ambaye si, lile jambo halitafanyika, au kama litafanyika sio kwa kiwango chenyewe, kwenda kumemwangusha Mungu. Tunaelewana? Mabinti hapa mwe makini, na sisi tuliooa pia tuwe makini. Kama ulifanya makosa ukaingia na mtu ambaye sio sahihi, mwombe Bwana, atajua namna ya kumfiksi kukusaidia wewe, lakini makosa yalishafanyika na huna namna ya kusema huyu naachana naye. Ili ni tatizo, wanaachana kwa kigezo cha kwamba Bwana hakunionyesha huyu, ni makosa tu yalifanyika. Kama ni makosa ndio unavunja agano. Bwana ni shahidi. Ulikosea, endelea nao, mwambie tu Bwana nisaidie namna ya kwenda naye, ninatubu, nisaidie nikamilishe tu mapenzi yako. Bwana asifiwe. Tumeona watu wengi, wako waimbaji hapa, wako hata wachungaji wamo, wako wainjilisti, walimu. Mtu anamwacha mke wake kabisa, anasema sio mwenyewe. Na leo hii kuna makanisa ya hovyo sana na kuna imani zimekuja. Bwana asifiwe. Wanaidhinisha ndoa mara ya pili. Ndio maana kwenye baadhi ya maeneo talaka ni halali. Talaka, kumtaliki mke wako kwamba bwana mimi na wewe mkataba umekwisha. Hiyo ni kutokuheshimu ndoa. Huna uwezo wa kuvunja agano ambalo Mungu amekuwa shahidi. Mungu atavunja hilo agano kwa kumuondoa mmoja duniani, si ndio hivyo? Agano ndio linaishi. Anayevunja maagano ni Mungu, sio wewe, kwa sababu mlipatana mbele za Mungu. Ina maana aliyegonga muhuri ni nani? Roho Mtakatifu anagonga muhuri kwamba sawa, hao wamekubaliana na mimi ni shahidi, nagonga muhuri, hakuna wa kuingilia. Ndiyo maana ukiachana na mume wako au na mke wako ambaye mlishawekeana maagano mbele za Bwana, hautakuja kuishi maisha ya furaha mpaka tunakuzika. Uwe makini kwenye kuchagua. Ndiyo maana tunashauri hivi, kabla hujaingia na mtu kwenye ndoa, hakikisha umethibitisha, sio tu kwa watu, sio kwa wachungaji. Bwana asifiwe. Usi unaenda tu kwa wachungaji, baba ndo mwenyewe, baba ndo baba hawezi akakwambia. Baba hajui yupi ni sahihi kwako, yupi sio sahihi. Thibitisha, hata kama neno litatoka kwa baba, lakini pia uhakikishe umethibitisha mbele za Mungu amekwambia nini. Ina maana kwa lugha nyepesi, unatakiwa kumtafuta Bwana, tena uwe makini sana kabla hujaingia na mtu kwenye nini? Kwenye agano. Usijirahisishe, unaingia ingia, asema huyo tunasali naye, au huyo ni mwimbaji mwenzangu, au huyo naona kiuchumi uko vizuri, sijui nini na nini, huyo ndio atakuwa mwenyewe. Kisumbua mimi nitajaribu kumle. Huwezi karekebisha mtu, si ndio hivyo jamani? Huwezi. Kama Mungu alishindwa kurekebisha baadhi ya watu, wewe utarekebisha mtu? Huwezi hata siku hii, hata uwe kiroho vipi. Haya, tuje kwenye nafikiri utangulizi unatosha. Labda tuje kwenye somo lenyewe sasa. Somo lenyewe lina mambo kadhaa hapa. Jambo la kwanza linasema uaminifu hutunza ndoa. Jambo la pili linasema usawa katika ndoa. Tatu, madaraka ya mume. Nne, upendo wa Kristo ni kujitoa. Tano, mume na mke. Halafu tutakuwa na swali la kujadiliana linalosema, je, ni baadhi ya mambo gani muhimu wanaopaswa kufanya wanandoa ili Mahusiano yao? Naomba uendelee kutafakari ninapofundisha. Mwishoni nitakuja kujadili hili swala. Wewe utatusaidia ni mambo gani muhimu wanaopaswa kufanya wanandoa ili kulinda mahusiano yao. Wafanye nini ili walinde mahusiano yao yasivunjike? Haya, anasema uaminifu hutunza ndoa. Hiyo utaipata katika Malaki sura ya 2 mstari wa 13 na wa 14, ambayo mistari ambayo tumesoma. Ushirika wa kimwili wa wanadamu ni kipawa cha Mungu kwa wanadamu. Ushirika wa kimwili jamani, ushirika wa kimwili wa wanadamu ni kipawa cha Mungu au ni zawadi ya Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo inapaswa kutumiwa kwa furaha na kupokewa kwa shukrani. Na kama ilivyo kwa vipawa vyote vya Mungu, kinaweza kufurahiwa vizuri au kutumiwa vibaya kwa aibu. Kwa hiyo ushirika wa kimwili kati ya mwanamume na mwanamke ambao wapo katika ndoa. Na ushirika wa kimwili unapaswa kufanyika kati ya mwanaume ambaye yupo kwenye ndoa na mwanamke wake tu, kulingana na muktadha wa Biblia. Bwana asifiwe. Lakini pia ukirudi hata katika asili tu ya maisha ya kibinadamu inatakiwa iwe hivyo. Lakini kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya upenzi nje ya nini? Nje ya ndoa ni makosa. Na hata kama tuko humu unafanya ushirika wa kimwili na mtu ambaye huna ushirika naye wa kindoa, unakosea. Bwana asifiwe. Makosa. Na uzinzi au uasherati ni miongoni mwa dhambi ambayo inaweza ikakuvuruga kwa upesi, au niseme madhara yake yakikukamata ni makali zaidi kwenye maisha ya mtu. Na ni miongoni mwa vitu ambavyo hata mzee wetu Mzee Kulola alikuwa anajaribu kuwashauri wachungaji vijana wanaobaki pamoja na maaskofu enzi za uhai wake kabla hajaondoka. Aliwashauri mambo mengi sana na akawaambia, ili huduma zenu zisimame na kusonga mbele, miongoni mwa mambo ambayo inabidi mjiepushe nayo, yani yakatae, uwe unataka hutaki, hakikisha hufanya, ni pamoja na nini? Na uzinzi na uasherati. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakavuruga maisha yako ya kiimani katika kiwango ambacho hukutarajia. Na madhara yake akisha kukamata, kutoka sio jambo jepesi. Bwana asifiwe. Kwa tuonyane hivi kama watu tuliokoka na kama watu ambao Mungu ameweka makusudi ndani yetu ili tuyatimize duniani. Dhambi hii ni mbaya. Dhambi zote ni mbaya, lakini ina madhara sana hii. Kwa hiyo usije ukaona furahia ukasema unioni, mchungaji anioni, nitaolewa tu, nitaoa tu. Lakini unafanya uasherati au unafanya uzinzi na wake za watu na tupo pamoja kanisani, ukafikiri ni jambo jepesi tu, lina madhara makubwa. Miongoni mwa vitu vya kukimbia hadi kwa mbio za mwilini ni nini Jose? Ni uzinzi na uasherati, au sio? Bwana asifiwe. Kimbia kabisa. Inawezekana kabisa kijana hujaolewa, hujaoa, ukajitunza mpaka unakuja kuoa, hujafanya uzinzi na uasherati. Inawezekana. Inawezekana kabisa mama, baba uko kwenye ndoa ukajitunza kwa kuto kufanya hiana kwa mwenzi wako mpaka mnaondoka duniani. Inawezekana. Maana kuna watu wana mentality moja hivi kwamba hivi inawezekana kweli nikakaa na mwanamke mmoja huyu mpaka naondoka duniani. Hadi na kwa Wakristo yapo haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Jambo la kwanza, uaminifu hutunza ndoa. Ushirika wa tumesoma. Biblia inakubali na kushauri kufurahia ushirika wa kimwili katika ndoa.
Lakini Biblia hiyo hiyo inakataza kabisa ushirika wa kimwili kabla ya ndoa au pamoja na mtu mwingine asiyeoana naye, na hata kutolewa kwa adhabu kwa wasio waaminifu. Aidha, maandiko matakatifu yanalaumu na kukataza umalaya, kushirikiana kimwili baina ya mtu na dada yake au jamaa yake wa karibu, na mambo yote ya kuchukiza ya uhayawani na desturi za ulawiti na mambo mengine yaliyo kinyume cha kawaida yake. Hivyo mambo hayo yote ni dhambi dhidi ya mwili wa mtu mwenyewe. Hayo mambo tuliyoyataja ni dhambi, lakini pia yana madhara tu katika hali ya kawaida ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linasema usawa katika ndoa. Wote tuseme usawa katika ndoa.
Usawa katika ndoa.
Rudia kwa sauti, usawa katika ndoa.
Usawa katika ndoa.
Tangu mwanzo Mungu alikusudia kuwe na usawa kati ya mume na mke. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23 hadi wa 24, ndivyo Mungu alivyokusudia tangu mwanzo. Jamani, mke na mume, mwanamke na mwanaume mbele za Mungu ni sawa. Hebu sema mke na sema mwanaume na mwanamke.
Mwanaume na mwanamke.
Jamani, nina watu wengi. Sema mwanaume na mwanamke
Mwanaume na mwanamke ni sawa mbele za Mungu.
ni sawa mbele za Mungu. Yeah. Huo ni ukweli ambao hutaupinga hata siku moja, ingawa leo umevurugwa huu ukweli hadi kwenye dini tulizo nazo. Biblia, unapofundisha kitu hakikisha umekifanyia utafiti. Bwana asifiwe. Maana unaweza ukafundisha mambo, ukafundisha jambo ndani ya nusu saa likaja, yani likavuruga kanisa kwa miaka elfu. Leo kuna mafundisho ya ajabu sana. Leo unaweza kukuta kweli mtu kasimama anafundisha anasema mwanamke na mwanaume sio sawa. Na ndio maana kuna mambo tunahalalisha, kuna mambo ambayo ni majukumu ya kawaida na hata heshima katika ndoa. Ukiangalia au kwa ujumla tuseme hivi, mambo yanayohusiana na mfumo dume. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yametoka kwenye itikadi na desturi na mila za kijamii tulizonazo, ambayo yalionekana sana hadi kwenye dini ile ya Kiyahudi. Hayo yamechukuliwa, yameingizwa hadi kwenye mafundisho yetu siku za leo. Leo hii inaonekana kabisa, yani kwenye dini na kwenye jamii za kawaida, kwamba mwanaume ni bora kuliko mwanamke. Mimi nashangaa sana, nashangaa sana vitu kama hivi vinafundishwa. Yaani kuna watu wasomi kabisa, wao wanaamini hivyo kwamba mwanaume ni bora kuliko nani? Mwanamke. Na wanaamini hivyo kwamba mwanamke ni kiumbe nini? Dhaifu. Wewe unamjua mwanamke vizuri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke sio kiumbe dhaifu. Mwanaume sio bora kuliko nani? Mwanamke. Yaani ukirudi kwenye misingi ya kawaida kabisa kutokea awali, mwanaume na mwanamke mbele za Mungu ni sawa. Mwingine hapa anajiuliza, muone. Sasa mwalimu, nasemaje kuhusu wanaosema haki sawa? Bwana asifiwe. Biblia inasema sawa, mwanaume ni kichwa. Si ndio inavyosema? Alafu mwanamke ni nini yeye?
Kiwiliwili.
Ni kiwiliwili. Bwana asifiwe. Sasa anyway, kwa kukosa umakini wa kutafsiri maandiko tunajua Biblia ikisema mwanaume ni kichwa, basi ni kwamba mwanaume ndo kila kitu, mwanaume anaweza kila kitu, mwanaume ndo anatakiwa kupewa upendeleo wote, mwanaume ndo anatakiwa kuheshimiwa, mwanaume ndo wa kunyenyekewa peke yake. Si kweli.
Kwa taarifa yako, Bwana asifiwe. Nakupa lonja ya rohoni. Mwanaume anatakiwa kuheshimiwa na kunyenyekewa, na mwanamke anatakiwa kuheshimiwa na kunyenyekewa. Yaani kama wewe unaamini kwamba mwanamke hapaswi kuheshimiwa na kunyenyekewa kama unavyonyenyekewa wewe, wewe haupo kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana leo ndio ipo hiyo kwamba mimi ni mwanaume. Kwa kitu Mungu alikuwa anagombana na hawa wana wa Israeli katika Malaki 2:13-14, anawaambia hivi, mnatoa zaka nani, mnatoa dhabihu, mnatoa sadaka, halafu mnaenda mbele za katika madhabahu, mnafukiza we, mnaomba, mnaomba, mimi siwajibu. Halafu mnakuja kuanza kunitukana, mnaanza kusema mambo mabaya kwamba Mungu, kwa nini tunaomba haujibu? Mungu tunaomba haujibu. Ni kwa sababu mmevunja maagano, mmetendeana mambo ya hiana kwenye ndoa zenu. Kwa maana hiyo, mtu akimfanyia mwenzake mambo ya hiana kwenye ndoa, hata aombe vipi, mimi siwezi nikamsikiliza. Ndiyo maana Paulo anasema hivi, waheshimuni waume zenu na wake zenu ili maombi yenu yasizuiliwe. Usipomheshimu mwenzio ukamfanyia mambo ya ajabu ajabu nje ya muktadha wa neno la Mungu kwenye ndoa, hata uende kanisani, mimi nakwambia wewe nendaga, hata uonekane una upako kiasi gani, Mungu hatasikia na kujibu maombi yako. Hata yaani Mungu amemweka mwanaume kwa kusudi maalum na mwanamke kwa kusudi maalum. Biblia inasema hivi, vijana wenu wataona nini? Maono. Na mabinti zenu watafanyaje? Watatabiri. Yaani vijana siku zote, unajua Mungu amemweka mwanaume mahususi kwa ajili ya kumpa kitu kinachoitwa vision, maono. Lakini mwanamke Mungu amemweka mahususi kwenye ndoa ili kumpa kitu kinachoitwa uwezo wa yeye kutabiri, kuprophesy. Unajua maana kutabiri? Sasa kutabiri sio ile tu kusema Bwana asema, Bwana asema, sio maana yake. Ukirudi kwenye Kiebrania, neno kuprophesy, kutabiri, maana yake anaongea kile alichoongea mume wake kutoka kwa Bwana kwa kurudia, kwa kurudia, kwa kurudia, kwa kurudia mpaka kinatekelezeka. Tumeelewana mpaka? Kwa hiyo hivi, mwanaume Mungu huwa anaachilia maono kwa mwanaume na maelekezo. Na ndio maana hata tukirudi kwenye Mwanzo, wa kwanza kuumbwa alikuwa ni nani? Mwanaume. Kwa nini alimuumba mwanaume? Na kwa nini alimpa maelekezo wakati mke wake hayupo? Unaelewa ninachokisema? Wakati Mungu anasema na Adamu anampa maelekezo, usile huu mti, usifanye hivi, yaite sijui nini, majina hao wanyama, kila kitu. Mwanamke hakuwepo. Wakati Mungu anampa nini? Maono juu ya kitu cha kufanya. Tunaelewana? Lakini Mungu alipomleta mwanamke, Mungu akamwambia Adam, umfundishe mke wako. Yaani wewe ndo nakupa kazi. Umfundishe mke wako yale ambayo nimekuambia mimi, akisha yajua hayo maono ukimshirikisha, halafu yeye nimempa kipawa cha kuyasema, kuprophesy, kuyarudia mpaka wewe ufanye. Ukisahau atakuja. Ndiyo maana mwanamke ni rahisi kusema tu, baba fulani, mwaka juzi ulisema utajenga nyumba, mwaka huu mbona hujajenga? Yaani simshangae kwamba ana mdomo. Bwana asifiwe. Ni kipawa chake, ni kipaji, kwa sababu amepewa uwezo wa kuprophesy. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ndio maana ukisema jambo, ukiweka malengo, umeweka malengo kwamba mke wangu yani itakuwa hivi mwaka huu, mwaka fulani nitajenga, mwaka fulani nanunua gari, mwaka fulani nini. Usifikiri haelewi na hakamati. Anakamata kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo ukimwambia nitakupa vipi, kesho anashika hiyo. Ikifika kesho anakwambia vipi baba? Unasema sasa sina hela. Anakwambia ulisema. Kwa mwanamke naye yuko hivyo. Yaani Mungu amemweka, ndio maana anasema mabinti watafanyaje? Watatabiri. Usifikiri Biblia imekosea. Atakukumbusha tu. Baba Josephat, mke wako yule baba. Anasema ulisema mwaka 2027 Fungua huduma ya Bwana. Mbona mwaka wenyewe ndio huu alafu sioni maendeleo? Niambie. Sema sasa unaniingilia kwenye ofisi yangu. Wewe mwanamke unafuatilia sana. Ni kazi yake kwa sababu watatabiri. Bwana sifiwe. Okay, sasa kati ya hao wawili nani ni bora? Hamna aliye bora. Kwa sababu wewe ukiwa na maono asipo mimi nakwambia hutayafanya. Na ndiyo maana ni wanaume wachache wanaokamilisha malengo aliyoitiwa duniani bila mwanamke. Na ndiyo maana ni wanawake wachache wanaofanya kazi ya Mungu, wanaokaa kwenye kusudi bila mume wake. Wengi wanaishi hopeless, hana mwelekeo. Ndiyo maana mwanamke, yani ukirudi kwenye yani kiasili kabisa, anahitaji mwongozo. Mwongozo kutoka kwa nani? Kwa mwanaume. Mwongozo gani? Wa kimaono. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Hawa wawili hawawezi, yani mmoja hawezi akajikamilisha, wanategemeana. Sasa nani wa kuheshimiwa zaidi? Ndio maana Biblia inasema muone mwenzio ni bora kuliko wewe. Mimi siwezi nikasema Mwashamba ni bora kuliko mke wangu Mama Briana, haiwezekani. Yaani mimi ninatakiwa nijishushe, niseme Mama Briana ni bora kuliko mimi. Na kuna mambo mengi amefanya ya kiroho kunisaidia mimi kusimama. Haya, na yeye anihesabu mimi ni bora kuliko yeye. Nimefanya mambo mengi sana ya kiroho kumsaidia kusimama kufika pale kwa sababu ya nini? Vision. Sasa kuto kuheshimiana kunatoka wapi? Kufanyiana hiana kunatoka wapi? Kudharauliana kwenye ndoa kunatoka wapi? Mifumo dume inatoka wapi? Bwana asifiwe. Tusichukue mambo ya dini ya Kiyahudi. Unajua hili ni miongoni mwa kosa kubwa ambalo lilifanyika wakati ule wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza wakati linaanza mpaka leo ndo kosa ambalo linatembea. Yaani unajua kabla Yesu hajaja kulikuwa na dini ya Kiyahudi ambayo ndani ilikuwa na mfumo dume ulikuwepo, yaani mwanamume ndo anaonekana ndo bora kuliko nini? Mwanamke. Na ukizaa mtoto wa kiume unaonekana yani wewe sasa ndo baba. Si kweli. Huo ulikuwa ni ujinga tu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu alipoleta wokovu, Ukristo ukaja, yani ilikuwa ni ngumu sana watu kutofautisha kati ya Ukristo na nini? Na Uyahudi. Mambo gani wayachukue kwenye Uyahudi wayalete kwenye Ukristo na mambo gani wayaache? Hilo ndo lilikuwa tatizo. Wengi wakashindwa kufanyaje? Kuchambua mambo. Wakachukua na mfumo dume wakaleta na huko na nini wakaleta. Yaani leo wakati mwingine kuna maeneo mengine kutofautisha Ukristo na Uyahudi ni ngumu. Na sisi tunaona haya ndo maisha. Si kweli. Inatakiwa tujifunze kwa umakini. Kwa hiyo ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa madaraka ya mume ni haya. Madaraka ya mume ni kwamba amepewa madaraka ya kimaono katika ndoa. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Na mwanamke naye ana madaraka yake. Ingawa hapa nimeona mwalimu hajasema, lakini yapo. Upendo wa Kikristo ni kujitoa. Kila mmoja lazima ajitoe kwa mwenzake. Si ndio hivyo watumishi wa Bwana? Jitoe kwa mwenzio kama Kristo alivyojitoa kwa kanisa. Na hapa tu sio swala la mwanaume kujitoa kwa mke wake. Hata mwanamke kujitoa kwa mume wake. Ndio maana nasema mwanamke na mwanaume mbele za Mungu ni sawa. Hawa wote ni roho. Jamani, tofauti inakuja mwilini. Naombeni mnielewe. Mtu ni roho. Hebu sema mtu ni roho. Sema mimi ni roho. Ninayo nafsi na ninakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anatuumba, yani alichukua sehemu ya roho yake akaizalisha, akatuzaa katika ulimwengu wa roho, akazaa roho. Sasa hizo roho ambazo zina nafsi inayoelewa, Mungu alitaka zije ziishi katika dunia inayoonekana. Roho haionekani katika macho ya nyama. Sasa Mungu anataka walete kwenye physical realm, ulimwengu unaoonekana. Ndio maana kaweka kwenye kitu Kinachoitwa tuseme kama in case maboksi haya ya mwili, akaweka ile roho na nafsi vikae huko. Tofauti tu ni moja, kwamba mwanaume na mwanamke wanatofautiana kimaumbile. Mnanielewa ninyi watu? Mwanaume na mwanamke tofauti yao kubwa ni maumbile, sio nafasi mbele za Mungu. Na ndio maana hakuna anayepaswa kupewa eti upendeleo mkubwa katika jamii na kanisa kati ya hao watu wawili. Hakuna ambaye ni dhaifu. Tunaelewana? Mwanamke angekuwa dhaifu, leo Samia angeongoza nchi. Wache ujinga. Bwana asifiwe. Mwanamke ni dhaifu mwana. Yaani ndio maana tumeitengeneza jamii ya dunia iliyopo leo. Kuna tabaka la wanaume na wanawake. Na wanawake wameshika hii maskini ya Mungu. Ha, mimi ni kiumbe dhaifu, sijui nini na nini. Wanasema kabisa. Na wengine ni wasomi na akili zao kabisa. Anajiona yeye ni dhaifu kwa sababu ya nini? Ya mentality. Ukishakuwa na ufahamu wao kwamba wewe ni dhaifu, hautakuja kufanya chochote duniani zaidi ya kula kwenu, kulala na kuamka kusubiri kuolewa. Maana unajua wewe ni nini? Dhaifu. Hivi unajua kwamba mwanamke ana uwezo wa kulima, mwanamke ana uwezo wa kuongoza nchi, mwanamke ana uwezo wa kwenda shule na kufaulu kuliko hata mwanaume. Unajua hii? Unajua kwamba mwanamke pia ana uwezo wa kukaa chini kustructure mipango na kutengeneza maisha. Unajua hiyo? Wengi hawajui, ndio maana wamekaa tu. Anajua sina ishi, mimi ni kuolewa. Bwana asifiwe. Toka kwenye huo mtazamo, sema natoka leo kwenye ujinga huu. Bwana asifiwe. Kwa tuelewe hiyo jamani, kuhusu ndoa. Mwanaume mheshimu mke wako, wewe sio bora kuliko yeye. Kama wewe unahitaji kunyenyekewa na mke wako anahitaji kufanyaje? Kunyenyekewa. Ukikosea nenda shuka, piga magoti, mke wangu nimekosea, naomba yafanyaje? Yaishi. Tunaelewana? Sio kujikaza unajitutumua sema mimi mwanaume bwana. Hata hapa watu wakija kunani watajua huyu ana makosa. Wewe umeokoka, ukienda kuomba hutajibiwa hata hii. Unajitutumua bure, unapoteza muda. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo mume na mke inatakiwa waishi hivyo. Kwenye kipengele cha 5, kila mmoja mhesabu mwenzake kuwa ni bora kuliko yeye. Swali la mjadala. Je, ni baadhi ya mambo gani muhimu?
Na sisi hapo machache tulijifunza na kuwashirikisha wazazi. Wasalimieni wazazi. Tunaenda haraka, muda umeisha. Kichwa cha somo kinasemaje?
Kujitoa kwa ajili ya ibada.
Kujitoa kwa ajili ya ibada. Maana ibada ni nini? Ibada maana yake ni nini?
Ni maisha tuliyochagua ya kumuishi Mungu.
Ni maisha tuliyochagua ya kuishi Mungu. Dhabihu iliyo hai. Dhabihu iliyo hai. Maana ya dhabihu iliyo hai.
Kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba. Dhabihu iliyo hai. Dhabihu takatifu.
Kutokutenda dhambi.
Kutokutenda dhambi. Dhabihu inayompendeza Mungu.
Kuvaa mavazi ambayo yanampendeza Mungu.
Kuvaa mavazi yanayompendeza. Ibada ni nini? Unyenyekevu wa ibada. Unyenyekevu wa ibada.
Kufunga na kuomba.
Unyenyekevu wa ibada, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Muda umeenda, ndio maana tunaenda haraka. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Tumefika mwisho wa ibada yetu. Niombe kwa kumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa nasi katika kipindi. Asante kwa kutufundisha. Tunaendelea na ibada, tunakusiwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe.